Alivyofika nikamfikisha hadi nyumbani, maana alifika usiku akalala nyumbani kwangu. Kesho yake sasa ikabidi afike kule nyumbani sasa kwa mama, nikiwa na gauni langu la harusi, sitasahau hiyo siku.
Kwa maana ya shera.
Niko na gauni langu la harusi. Mama sasa hapo ndo pamewaka.
Ni sini gani za hatari za kimapenzi ambazo ulicheza na babako?
Hata sitaki kuzikumbuka kwa sababu kuna sini ananikamua kama vichunusi, kuna sini nakuwa kama namfanyia kama massage fulani, yani ile mke mdogo msanii. Au amemuita tu, au amempanga, si unajua tena sisi binadamu. Hatujai kuonesha, hatujai kutambulisha baba yake. Au kampanga tu. Au alicheza naye kule wakajuana kiundani, kuna mambo nyuma pazia. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi. Kule nikikaa hapa nanyosha miguu hapo naangalia pale.
Nyosha tuone. Mpaka Home. Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Mpaka Home nimetembelea Mburahati ambapo inadaiwa anakaa mtoto wa marehemu Jengua anaitwa Sonia. Na tukaona ngoja tuje huku tuweze kupiga naye story mbili tatu kama kawa. Kama tutamkuta basi story zitakuwa za kutosha. Kaa na mimi. Na huu ndio mjengo ambao unadaiwa anaishi. Hii ni Mpaka Home. Niko na Zakaria Master Gamondi. Ngoja tuone, tugonge mlango na tuone kama tutafunguliwa. Hodi. Inaonekana kama wako mbali hivi. Lakini kitaeleweka tu. Mambo dada. Jamani, mambo shwari.
Poa. Shwari.
Unaitwa nani?
Christina.
Si wageni bwana, kuja kumtafuta mtoto wa mzee Jengua.
Hii? Umekuja kumtafuta nani?
Mtoto wa mzee Jengua, marehemu Jengua.
Ah, basi sio hapa.
Sio hapa.
Ndio.
Watu tumeelekezwa na majirani wamesema ndo hapa.
Nani nyie kawaelekeza?
Hadi wale madereva bodaboda wamesema hapa.
Kwanza mwenyewe ana taarifa hizo.
Ukimwambia tu waandishi wa habari wamekuja atajua. Si msanii yule.
Basi ngoja nimuite. Mama!
Bana anamuita mama yake, bado tumezuiliwa mlangoni ili tuweze kupata fursa labda tuweze kuzungumza naye mtoto wa marehemu Jengua anayefahamika kwa jina la Sonia. Kwani ndio mama yako mzazi?
Ndio.
Wewe mtoto wake wangapi?
Wa kwanza.
Na tumekutana na mtoto wake bana.
Kuna wageni wako.
Sonia.
Jamani, mbona mmekuja bila taarifa?
We mtu mkubwa bwana, tumekuja.
Bwana, mimi siwahitaji leo.
We mtu mkubwa bwana.
Hapana, siku nyingine.
Kwa nini?
Mimi leo sihitaji wageni.
Si tushafika mpaka getini, tuzuie getini ndugu yangu. Tumekuja hapa, dereva bodaboda wakatufahamisha kwamba unakaa hapa, tukaona ngoja tukufikie.
Lakini mjeja na appointment.
Ni kweli, lakini wewe si mtu mkubwa bwana, unacheza movie, tunaona movie zako, tukaona tukutembelee.
Haya bwana, ingieni.
Kishingo upande. Mbona kishingo upande?
Karibuni. Sasa simenishtukiza yani hata karibuni tu.
Kuna watu wacha nyuma wageni jamani. Kwani hujapenda?
Sijapenda sababu hata sijaweka mazingira mgeni taarifu, mmenishtukiza.
Sasa ndio maisha yetu haya. Haya ndio maisha yetu.
Haya basi karibuni.
Asante. Bana, tumekaribishwa hapa, ndipo anapokaa mtoto wa marehemu Jengua, naye ni msanii anaitwa Sonia, na uzuri kwamba tunaingia ili tuweze kupiga naye story, na ni kitu ambacho nimekuja kukiona kwamba ni exclusive, kumbe naye na mtoto wake mzuri kweli. Ngoja tuingie watu tuone. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyokuambia kwenye kipindi chako cha Mpaka Home, leo tumemtafuta mtoto wa marehemu Jengua. Jengua alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kwenye tasnia ya sanaa ya maigizo hapa nchini Tanzania. Mtoto wake anaitwa Sonia, naye maji hufuata mkondo. Tukaona ngoja tuje tuzungumze naye. Sonia, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko yente? Watu wa mjini wanasema umebaruza.
Kidogo.
Wanasema na uzuri unachangia.
Na uzuri pia unachangia.
Noma sana. Nataka nijue kwanza, we ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee Jengua?
Sisi watoto tuko 9. Ila mimi ni mtoto wa 3.
Watoto 9 kwa mzee Jengua. Ni kwa baba mmoja, mama mmoja au ikoje?
Hapana. Baadhi yani unakuta wawili wako mama mmoja, wengine mama tofauti tofauti.
Kwani marehemu Jengua alikuwa na wake wangapi?
Hapo parefu.
Kwa sababu hapo maana yangu ni kwamba kusema parefu kwenye familia, mimi sijalelewa na baba, nimelelewa na mama.
Umesema parefu. Una maana gani?
Kwa hiyo nimekuja kumjua babangu hata miaka miwili haikuisha babangu akafariki. Kwa ile familia kujua alikuwa na wake wangapi inakuwa ni ngumu pia.
Kwa hiyo Sonia, ukumjua kwanza baba yako na nini, labda kama ulikuwa umefuatilia kilichosababisha usimjue baba yako kwa muda mrefu ukaja kumjua kabla ya miaka miwili kwenda kufariki.
Mimi nimelelewa na mama Msukumani. Kwa hiyo nimelelewa na mama, nimekulia huko na kwa mama. Nimekuja kumfahamu kupitia movie. Tena paka nimecheza naye mke mdogo, mimi nilicheza mke mdogo wa baba. Kwa hiyo siku ya kubariki ndoa yangu nilimuita asimame kama baba. Maana alitokea tu kunipenda kwa ananiita mwanangu mwanangu. Kwa hiyo nilivyomleta nyumbani ndo akafahamiana mtu na mzazi mwenzake. Kwa haikupita muda, baada ya mwaka mmoja akaja nyumbani kubariki nyumba yangu nilikuwa nimejenga mimi na mume wangu Arusha. Kwa hiyo alivyobariki akaongea na mume wangu, muangalie sana mwanangu huyu, anaonekana anapenda kudekezwa. Ilikuwa mwezi wa 11. Baada ya hapo mwezi wa 12 napigiwa simu baba anaumwa. Kufika baba amefariki.
Pole sana.
Asante.
Kipindi hicho chote ambacho ulikuwa umepotezana na mama yako, labda yani baba amepotezana na mama yako, kuonana kwa muda mrefu na wewe kumjua babako ni nani, yani kufanya utafiti kujua kwa mama, kwa nini mama unitambulishe kwa babangu?
Sasa ni ngumu kwa sababu kwanza mimi hata jina la baba mimi nimetumia jina la mjomba. Kwa hiyo baba yangu alitaka niitwe Madina. Mama yangu sio alivyo, nadhani walivyopishana, mama yangu akanipa jina la Mary. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Mary Paul. Kwa hiyo kusema ningeitwa Madina fulani nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilivyokuja kujua ni too late. Muda umeenda.
Unaenda kuniambia bwana Jenguo alinyang'anywa mtoto akapewa mtu mwingine.
Hapana, nimetumia jina la mjomba. Mjomba wangu mimi alikuwa anaitwa Paulo.
Kwa nini mjomba wakati baba yupo?
Sasa siwezi kujua kati ya wazazi wawili. Hawa wazazi wawili siwezi kujua, maana kwa sasa hivi mimi kuniuliza kuhusu mwanangu, kwa nini atumie jina la fulani naweza nikakujibu, lakini kwa ni ngumu sana kumuuliza mzazi. Kwa nini umenipa jina la mjomba na wakati mama ndo alikuwa ananilea? Natakiwa kula mama, natakiwa kusoma mama, natakiwa kuvaa mama. Hebu jiulize hayo maswali hapo. Nadhani umenielewa.
Ilikuwaje wewe mpaka ukaja kucheza movie na Jenguo kipindi ambacho hujui kama ndio babako mzazi?
Tulikutana Tanga. Nilikuwa nimeitwa na marehemu Mzee Majuto. Walikuwa na tamthilia yao pale tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo baada ya hapo kuna watu walikuja kucheza movie ambao hadi Niva alikuwepo. Kwa hiyo nikapewa sini ya kucheza. Ndo tukakutana hapo mwanzo kabisa, ndo tukutania hapo. Baada ya hapo yani akatokea tu kunipenda, akawa ananiita kwenye kazi. Sichezi bila mwanangu. Ndio hivyo alikuwa ananiita, sichezi bila mwanangu. Kwa hiyo nikaendelea kucheza, nikaendelea kucheza kwenye kifo cha baba. Yeye ndo alicheza kama alifariki. Kwa hiyo nikacheza hapo. Kwa hiyo ndio hivyo tulikuwa tunaendelea. Baadaye akaniambia, mwanangu ukitaka kutoka usitegemee kazi za watu.
Ngoja nikae vizuri hapa ili nikuelewe vizuri. Umesema na Jenguo mlikuwa mfahamiani, yani hujui kama ndio babako mzazi na mmekutana Tanga. Ilikuwaje ile siku ya kwanza mmekutana? Nini kilisababisha mfahamiane sasa?
Yaani kwanza hiyo siku wakati tunakutana, kabla sijakutana naye ndo nimefika pale, nimepewa script. Naambia lakini jiandae unacheza na huyo baba ni mkatili mkali sana. Nani fulani mwenyewe nilikuwa na sana nicheze na yeye. Kwa sababu ndo kipindi hicho watu wazima ndo wako juu. Basi nikasoma script yangu, kwa nilivyokuwa nikizipitia kwanza kuna mambo ya makofi, maana mke mdogo naye alikuwa na mchepuko. Kwa kuna mambo ya makofi makofi, kwa sababu na anavyopiga huyu mtu sijui. Akili yangu ikaniweka nikikaa naye karibu nikimzoea nitacheza vizuri kuliko kabla sijakaa naye karibu. Kwa hiyo naye alivyokuja, mimi kama kawaida yangu sipendi kuongea sana. Na unajua Tanga ile watu wanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo akapenda labda jinsi nilivyokuwa, nilikuwa na utifu fulani hivi. Akasema mwanangu njoo kae huku. Huna mambo mengi. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa fulani. Ah. Lakini nampigia mama namwambia unajua nacheza nani, nacheza na fulani. Wewe usicheze naye wewe. Kwa nini? Huyu si mwana alika kama babako, utapata laana wewe kucheza na mtu mke na mume wakati mtu analika kama babako. Iko.
Kwa mama alikuwa kama anakuambia,
Anaenda kama ananionya fulani hivi sio nzuri.
lakini hajakuambia kama huyo ndio baba yako mzazi.
Akaniambia usicheze naye. Hata kina baba mdogo zangu niliwaambia hiyo kitu. Siku ya msiba baba niliwaambia, unajua mama alikataga hivi nisicheze na baba hivi na hivi, lakini kipindi hicho nilikuwa sijui. Akaniambia ndio hivyo, damu yako ilikuwa hiyo. Basi nilipomwambia mama akasema usicheze naye maana ni dhambi kucheza na mtu mzima ambao lika babako. Nikaona nisimwambie tena.
Unahisi mama alikuwa anaficha nini hapo?
Mimi nilihisi labda apendi, labda unajua sio kila mmoja anampenda msanii fulani. Mimi naweza kusema fulani labda simpendi, hivyo vitu viko. Kwa hiyo mimi nikampotezea, nikacheza mwanzo mwisho. Baadaye akaja akanipigia simu.
Na mlicheza sini gani kama unakumbuka? Umecheza mke mdogo, ni sini gani za hatari za kimapenzi ambazo ulicheza na babako?
Hata sitaki kuzikumbuka kwa sababu kuna sini ananikamua kama vichunusi, kuna sini nakuwa kama namfanyia kama massage fulani, yani ile mke mdogo, mke mkubwa aone. So unajua kuna wanawake michepuko hii, wake wadogo wana mbwembwe mbwembwe fulani, maana kwadi kuna mambo ya kucheza singeli pale, nawasha mziki pale, namchezea pale ili mwanamke mkubwa aone, yani kuna kitu ulichoshindwa mimi nikakiweza, ndio maana nikaletwa pale. Kwa kuna vitu kama hivyo sipendi kuvikumbuka pia.
Baada ya movie kutoka ilikuwaje?
Baada ya movie kutoka sikuweka comment, maana nimekuja kugundua muda umeshapita pia. Baada ya movie kutoka nikaitwa tena, akaniambia mwanangu njoo sehemu fulani kuna kazi. Nikaenda tena Tanga hiyo, kuna kaka fulani alikuwa anacheza kazi yao. Basi nikaenda nikacheza pale, sini zilikuwa sijui kama sijakosea masaa 4 5. Baada ya hapo akaja kaniita sasa kudaa. Umeona, akawa anaongea sana na mume wangu. Tafuta hela mkeo kama unataka atoke, pambana wewe mwenyewe mtoe. Hivi hivi vishawishi ni vingi sana. Kwa hiyo alikuwa anaongea sana na mume wangu, maana mimi nimuunganisha na mume wangu, alikuwa anaongea sana. Sababu niliona akimshauri mume wangu, mume wangu anaweza kanipa support kuliko nao ongea mimi. Naomba jamani mimi nasumbuka hivi, anakwambia usijali basi nitakupa support, nitakupa support. Kwa hiyo akawa ameongea na mume wangu, mume wangu akamwambia basi sawa. Baada ya hapo mume wangu kweli akaniandalia sasa hela. Nikaingia kushuti naye, bado anaishi. Umeona? Basi tulivyoingia kushuti tukatoa kazi pia. Tulivyotoa kazi nikawa nikifika kwake, nafika hadi kwake. Anamwambia huyu mtoto wangu wa hiari. Sababu si bado hatujajuana, mtoto wangu wa hiari ana heshima sana. Kwa hiyo nafika kwake nakula nalala. Siku na siku nikamwambia baba, mimi nataka kubariki ndoa, maana tulikuwa tunaishi na mume wangu, tulikuwa tutumii ndoa ya kanisani. Kwa hiyo nikamshirikisha. Sasa nilivyomshirikisha akaniambia usijali, nitakuja siji kama MC, nitakuja kama mzazi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kitendo cha kuja kule sasa ndo siri ikafichuka.
Patamu hapo. Siri ilifichukaje?
Alivyofika nikamfikisha hadi nyumbani, maana alifika usiku, akalala nyumbani kwangu. Kesho yake sasa ikabidi afike kule nyumbani sasa kwa mama. Nikiwa na gauni langu la harusi, sitasahau hiyo siku.
Kwa maana ya shera.
Nikiwa na gauni langu la harusi. Mama sasa hapo ndo pamewaka. He! Umemwona amekuwa ndo amekuja. Sasa kwa sababu umeshajua ameshakuwa, nimetunza kila kitu, sasa ikawa kama mpishano fulani. Kwa hiyo kuna watu wazima walikuwepo pale wakaweka mambo sawa. Basi msilete balaa siku ya harusi ya mtoto wenu, barikini kwanza, mambo mengine atafuata.
Ilikuwaje kwa upande wa marehemu Jengua baada ya kukutana na mama yako ambaye mtoto wake labda alikuwa Jengua alikuwa anakutafuta kwa muda mrefu na akagundua kwamba aliyecheza naye movie kama mke mdogo kwenye movie kadhaa ndio mtoto wake. Na katika hiyo movie ulikuwa ukimtumbua chunusi na vitu kama hivyo kwenye zile scene kama zinavyosema.
Kiukweli baba sio mwongeaji sana akiwa nyumbani, kwa jinsi nilivyomsoma. Hakuongea sana, alishuka. Ni mkali lakini niliona ameshuka. Yaani sio tofauti na vile mlivyo akicheza kwenye movie alikuwa mwongeaji, lakini alishuka. Aliomba msamaha. Aomba nisamee.
Tayari kagundua kwamba wewe ndio mtoto wake na anakwenda kubariki ndoa na alikuja kama baba wa hiari kwako. Hali yake ilibadilikaje? Sasa kwa ndio baba mwenyewe sasa mlezi, baba mwenyewe mwenye mtoto wake.
Kwanza hata mimi sikuamini kwa sababu nilikuwa nikienda kwenye harusi za wenzangu na wakuta wenzangu wakiwa na wazazi wao. Sikubahatika kuita baba. Niliita baba kwa watu binafsi. Unajua kuna vitu viwili vinatofautiana. Kwa hiyo kitendo cha kuona sasa ndo unaita baba rasmi, kumbe nilikuwa naita baba lakini kumbe ni baba kweli. Ndio hivyo. Sikuweza. Yaani sikuamini kwanza kwa sababu kitendo cha kutambulisha wazazi ndio hivyo, lakini tulimaliza tu.
Hii ni Mpaka Home, bado tunapiga story na mtoto wa marehemu Jengua.
Miaka miwili kabla ya kifo chake ndo anakuja kugundua kwamba marehemu Jengua ndio baba yake mzazi, na tayari alikuwa ashacheza baadhi ya filamu akicheza kama mke mdogo wa Jengua, na kama unavyojua kwenye sini za filamu script inavyosema ndio anachotakiwa kusema. Script ilikuwa inasema mpaka mtumbue chunusi, na alifanya hivyo vitu. Kaja kugundua siku ya harusi akibariki ndoa yake kwamba ndio baba mzazi, na Jengua alikuja kwenye harusi kama baba wa hiari, kwa maana alikuwa amempenda tu, damu zimeendana, akaenda kumsupport na vitu kama hivyo. Anakutana na mke wake ambaye ndiye mtoto wao ndio huyu, na anapewa surprise kwamba amekuwa ndio umekuja na tifu litakiwa kutokea. Natamani kujua ndani ya ukumbi sasa ndio wazazi wameamua kutulia, waache jambo lipite, ili kuwaje?
Hakuna mtu aliyejua kama kulikuwa kuna tatizo, ila watu walifurahia. Harusi walifurahia sana watu kwa sababu unajua wengi, kumbe Sonia ni mtoto wa msanii. Au amemuita tu, au amempanga. Si unajua tena si binadamu. Hatujai kuonesha, hatujai kutambulisha baba yake. Au kampanga tu. Au alicheza naye kule wakajuana kiundani, kuna mambo nyuma ya pazia. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi. Kuna wengine mpaka wanapigia simu, wewe sio ajabu umempanga huyo mzee, labda kuna nyuma ya pazia. Nakosa kwa wajibu na nyamaza kwa sababu Mungu ndiye anayejua. Binadamu unaweza kuongea hiki, kumbe huyu leo yuko juu ndo anajua huyu umeongea sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na vipi kwa mume wako baada ya kugundua kwamba huyu ndio mume wake, yani huyu mkwe wake halali, ilikuwaje?
Alifurahi kwa sababu ni mtu alikuwa anapiga naye story sana. Yaani kuanzia nimemfahamu nikamuunganisha na mume wangu. Mimi na taratibu mtu nikimfahamu namuunganisha na mume wangu. Kwa sababu kunakuwa kuna uhuru zaidi, hata akikupigia saa ngapi, akikukosa atampigia mume wako. Kwa hiyo alifurahi akasema, yani nilikuwa nakuchukulia kuanzia mwanzo kama mkwe yani. Yaani hatimaye imetimia. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi, alifurahi mume wangu.
Sawa, hapo ni furaha kwa mume, lakini umeniambia Jengua ana watoto 9. Ilikuwaje kwa wenzako kujuana nao kwamba na wewe ni mmoja kati ya watoto wake?
Nisiwe muongo. Yaani kuja kujuana nao kwa haraka sasa ilichelewa kwa sababu nikawa nikifika, alinipeleka hadi nyumbani nikamjua sasa mama rasmi. Acha ile kipindi cha mwanzo ilikuwa nikifika pale ni mama wa hiari na ndugu wengine nilikuwa nawaona ni kama ndugu zangu wa hiari. Kwa hiyo baadaye nilivyokuja huko akanitambulisha sasa kwa mke wake rasmi, lakini sikupata hata kuonana na wale watoto wake wengine kina Zainabu. Siku ya mwisho naitwa, nilichelewa kufika, nikamkuta ameshafariki. Maana ndio nimefika Arusha nani Dar kama leo. Kesho yake niko njiani naelekea, maana nilikuwa Tanga wakati napigiwa simu, nikafunga safari kesho yake. Nafika leo namwambia mama nimefika. Ila kesho ndo nitafanyaje? Nitakuja huko, nimepanda gari niko njiani. Ananiambia baba ameshafariki. Kwa wale ndugu sasa wakawa wanasikia kama zile fununu, mbona tulisikia ni mtoto wa hiari? Si unanielewa? Kwa hiyo anayekuwa anajua siri nzima ni mama ambaye mke wa marehemu. Kwa hiyo baadaye sasa ndo akamuuliza akamwambia ndio mimi nilitambulishwa na mume wangu kabisa, maana mara kwanza ilikuwa ni mtoto wa hiari. Ila kwenye harusi walivyoenda kule ndio ikajulikana na mume wangu alinitambulisha. Ndo baadaye sasa wajomba, kina baba mdogo, kina shangazi wakaniita kwenye kikao. Watoto tukakusanyika sehemu moja. Ndo hapo sasa nikajua huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Hivyo. Kuna wengine nilikuwa nawajua tu wakati wa nilivyokuwa nimetambulishwa. Sasa sisi tulikuwa tukujua kama mtoto wa hiari. Kumbe baada ya hapo ilikuja kuonekana ni hivi, nikamwambia ndio basi.
Bana, mtoto wa marehemu Jengua amefunguka mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na maisha yake, alivyokuwa akimtafuta baba mpaka baadaye kuja kugundua marehemu Jengua ndio baba yake. Miaka miwili baadaye Mwenyezi Mungu akampenda zaidi. Natamani kujua ukiwa hapa nyumbani, hiki ni kipindi cha Mpaka Home, huwa unapenda nini? Ratiba zako zinaanzaje?
Nikiwa nyumbani napenda kuangalia TV sana. Labda ratiba zangu kama siko kwenye kuangalia TV, naenda saluni. Sipendi kukaa mpweke. Basi.
Umesema mpweke hapo na umesema mume yuko Arusha. Sasa inakuwaje?
Kwa huku Dar nakuja kwa sababu ya kazi. Ila familia yangu iko Arusha. Kama sasa hivi mume wangu hayuko, hata nyumbani pia iko kikazi.
Na unapokuwa unaamka asubuhi ukiwa hapa nyumbani kwako kwa hapa Dar es Salaam, unaianzaje siku?
Cha kwanza nikiamka najimwagia kwanza maji sababu kuna joto. Kisha maliza, kwanza namshukuru Mungu kabla ya kujimwagia maji. Pili nitajimwagia maji, Kama nitaandaa chai hapo nikiwa na bibi wangu hapo, kama akiwa hayuko. Akiwa hayuko kiukweli sipiki. Siongee uongo sababu mimi ni mvivu wa kula mwenyewe. Kwa hiyo unakuta binamu yangu ndo anakuja saa nyingine, "Ai, twende bwana, toka toka toka." Siwezi kutembea peke yangu. Hiyo ni jinsi nilivyo. Kwa hiyo nitampigia simu binamu yangu, atakuja hapa atanichukua, ataniambia mtwende bwana. Nitaenda kushinda pale saluni, baadaye nitarudi.
Na ukiwa hapa sebleni, ni sehemu gani ambayo huwa unapenda kukaa?
Yaani hili kochi hili kwanza leo umenitawala. Mimi nanyoshaga miguu kule, nikikaa hapa nanyosha miguu hapo naangalia pale.
Nyosha tuone. Ngoja tuone akiaga nyumbani kwake.
Nishazoea hapa.
Kwa hiyo ukikaa hapa ndo una relax.
Yaani hapa yani naona kama niko Ulaya. Hii ni simu yangu yani.
Na ni picha gani ambazo huwa unazipenda kuzitazama sana?
Nisiongee uongo. Kwenye Azam channel namba 2 napenda movie ya kwanza saa 1, saa 2, saa 3 hadi saa 4.
Wewe ni msanii, tunaona movie nyingi sasa za Kikorea zikiwekwa Kiswahili. Labda wito wako ni ipi? Tunaongeza sanaa yetu au tunapunguza sanaa yetu?
Kuongeza tunaongeza. Tunaongeza kwa sababu tumefika mbali. Zamani walikuwa, mimi nilikuwa naona wanatafsiri sijui walikuwa ni Wakenya wale. Kuna kilafuzi fulani hivi nadhani walikuwa ni Wakenya. Tulikuwa tutafsiri sisi ila tulikuwa tunafuatilia, japokuwa Kiswahili cha Wakenya kina utofauti kweli na sisi, lakini tulikuwa tunafuatilia tunaona kizuri, lakini sasa hivi pia na sisi tuko juu. Tumesogea, japokuwa tusiboteke sana kutafsiri za wenzetu. Tunatakiwa tuongeze za kwetu wenyewe binafsi. Sijui hapo umenielewa? Maana sasa hivi mimi labda nitakuwa na tafsiri. Naitwa labda Sonia Joseph fulani, unaendelea kutafsiri. Je, na wewe unaendelea kutoa za kwako au unaendelea kutafsiri tu kazi za wenzio?
Hatari sana. Mimi niache hivyo hivyo, siweke comment. Ngoja nikae hapa bana. Japo nimekubana sana.
Leo umenibana. Leo umenibana.
Natamani kujua wewe ni mama wa watoto wangapi?
Watoto 4.
Mtoto wako mkubwa kabisa na umri gani? Ndio yule ambaye alitufungulia gate?
Ehe, hilo ndo yai langu la kwanza. Alijawa vinza hilo.
Na mtoto wako wa mwisho na umri gani?
Ana miaka 2.
Miaka 2. Unatamani mtoto wako au watoto wako wafuate njia ambazo unafuata wewe?
Kikweli siwezi kusema ndio au hapana. Kikubwa asome. Kila mmoja angalie future yake. Mimi nataka niwe nani? Nikiwa mkubwa nataka nifanye nini? Mradi tu siniambie future yangu mimi nikitaka niwe mkubwa niwe dalali, labda wa kuendesha magari, au labda konda, hapana, au muuza mchicha, hapana. Future tu nataka iwe nzuri. Maana hata mimi sikupata future ya kusema nitafanya kazi fulani, japokuwa mimi nilikuwa napenda sana, ningekuwa nimesoma sana, nilikuwa napenda wanasheria.
Hujachelewa, si unaweza kurudi shuleni.
Sasa hivi mambo mengi huku, nitawaza watoto, nitawaza bibi wangu, nitawaza kazi nilio nafanya. Kwa hiyo kuna changamoto pia
Ni kitu gani ambacho ushakifanya kibaya kilikosti familia?
mimi kwenye familia yangu, na namuomba Mungu nisije nikafanya kibaya familia yangu ikashuka.
Unakumbuka ni tukio gani ulimpiga mume wako mpaka akakasirika?
Ase. Kiukweli mume wangu kila siku anafurahia. Yaani mapigo nampiga ni ya ubunifu tu ya kufurahia. Siwezi kumpiga bunifu fulani la kumsababisha alie. Natakiwa nipige matukio ambayo akikaa na nifikiria, si mke wangu jamani, nafika nyumbani saa ngapi? Narudi nyumbani saa ngapi?
Ni kitu gani cha tofauti unacho wewe tofauti na wasanii wengine wa kuigiza wa Tanzania?
Utofauti nilionao mimi na wenzangu, nijisemee mimi kweli. Mimi ni Sonia. Ni mke wa mtu, ni mama wa watoto 4. Utofauti wake, natenga muda na familia yangu, natenga muda na mume wangu, hunikuti klabu kwa sababu najijua mimi ni mke. Hunikuti mambo ya baba kwa sababu najijua mimi ni mama wa watoto. Ninavyoenda baba, ninavyoenda klabu. Leo na kesho kutwa mtoto wangu yule wa miaka 17 na nikimkuta baa au klabu namwambia nini? Sijui unanielewa? Hunikuti na magenge sana kwa sababu sipendi magenge. Hunikuti na magenge kwa sababu leo na kesho kutwa nikimkuta mwanangu naye anakimbizana na yale magenge, nitamwambia nini? Au mume wangu ndo ananikutana nao yale magenge, naweka uso wangu wapi? Kwa hiyo nalinda vitu kama hivyo.
Umaarufu ulionao una faida gani kwenye jamii ambayo imekuzunguka?
Faida iko kwa sababu kitu ninachokifanya kuna watu waliopitia hivyo vitu au kuna watu walio wana changamoto ya hivyo vitu, kwa hiyo wanajifunza kupitia hivyo vitu. Ah, kumbe natakiwa nikiwa hivi niwe na ujasiri fulani, kumbe natakiwa niwe hivi niwe na kitu fulani. Maana kama kuna kazi nilicheza Broken Heart, kuna mtu yani sijui nikwambieje, mpaka alinipa zawadi 300,000 nzima, ananiambia ni jinsi ulivyocheza hii movie ndo tukio langu rasmi lilikuwa hivi. Na simjui ilikuwa alikuja tu saluni kwangu Arusha, mimi na saluni. Kwa hiyo alivyokuja akaniambia sikufichi kazi yako niliona hii Broken Heart. Yaani jinsi ulivyocheza tukio ndo hilo hilo la mume wangu, mpaka mwenyewe nilishtuka. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Ni dada ana hela zake tu ananiambia, "Hem, shikia 300,000 tu kwanza ya asante, maana kama umeniwekea tukio."
Hebu mtaje kwa jina.
Anaitwa Jessica.
Tayari sana, usimalizie jina la pili. Unajua unapokuwa kwenye kipindi cha Mpaka Home, waga nataka nijuage vitu vingi kwenye friji yako, kosa nini kitu gani?
Ah, kiukweli kwanza friji yangu nadhani haina kitu. Kwa sababu na siku mbili tu kwanza nimekuja huku. Bado sijaingia kufanya shopping yoyote ile. Ndio maana mpaka nimesema, mbona amenishtukiza?
Unataka kujiandaa.
Yaani ndo nifanye usafi, nimeona pale nimetoa madumu nini, kwanza mvua ilivyonyesha nikasema ngoja nikinge, nikianza kufanya usafi wa nyumba nzima, maana nilikuwa na miezi hapo sijaingia ndani huko.
Jielezee mwenyewe kwa kifupi kwa dakika moja au mbili vitu ambavyo tuvijui kuhusiana na wewe. Shika tena mic mwenyewe.
Vitu mlivyo mvijui kupitia mimi. Sipendi kuumizwa. Sipendi kuumizwa. Napenda amani. Napenda nifanye kitu watu wakifurahie. Basi.
Hebu simama na mimi nisimame. Tuko hapa tunapiga mastori. Unajua unaweza kama mpiga story mmekaa, mnakuwa msimame na vitu kama hivyo. Hapa kazi yake ni nini?
Hapa nilivipanga tu kwa sababu nilikuwa na haraka nikabidi niweke. Ndio maana nimekuambia bado sijamaliza hata usafi.
Na hapa
Vyote. Sio hapa tu, mbona ulizi hapa?
nijibie tu.
Ndio vyote ndio hivyo. Kimswaki changu hicho bado hata sijakiweka mahali pake.
Kwa hiyo sio mahali pake.
Alikuwa kichumbani kwangu.
Ni kitu gani ambacho sijakuuliza utamani nikuulize? Kwa kuone bana watazamaji wa Global TV.
Ah, kitu ulichoniuliza. Nadhani umemaliza.
Bana, kumbe nimemaliza kumuuliza. Mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.